Shemeji Kanjibay, kuna nini?
Ndoto. Nimeota ndoto mbaya kabisa shemeji.
Ndoto? Umetoka tu kuoga hapo sasa hivi unaenda kuandaa chakula mara umeota?
Shemeji, hata mimi nashangaa. Ndoto mbaya kabisa yani.
Shemeji bwana, acha habari zako hizo. Hii ndoto ya mchana tu. Ndoto za mchana hazina maana yoyote. Ngoja mimi nikate chakula.
Leo Kanjibay hatoboi, nasema hatoboi kwa vile mtoto mzuri, nimejaliwa shepu, mahaba. Leo ameisha leo.
Shemeji Kanjibay, naweza nikaongea na wewe?
Kwa sasa hivi shemeji, hapana. Naona ungeniacha tu kwa sababu sipo sawa kabisa yani.
Hapana shemeji, ni kitu cha muhimu. Mara moja tu.
Ah, basi sawa, niko tayari nitakusikiliza.
Kanjibay, ujue ni mwanaume mzuri sana na una kila sifa ya kuitwa mwanaume. Mwenzako mimi ujue kwako sijiwezi, sijiwezi kabisa.
Shemeji, unamaanisha nini kusema hujiwezi? Au hujiwezi kivipi?
Kanjibay, hapana, usiniite shemeji, niite Kisura. Na alafu Kanjibay, mi mwenzio nakupenda.
Ah, shemeji. Hapana. Usijaribu kufanya hicho unachokitaka kukifanya. Tena naomba ukae mbali shemeji.
Hapana Kanjibay, ni kidogo tu.
Hapana shemeji bwana. Unanitengenezea mazingira magumu bwana shemeji.
Hapana.
Hapana shemeji bwana, mimi naondoka.
Kasu rafiki yangu, umeacha shule kwa sababu ya pombe kweli? Rudi shule, tungekuwa tunasoma sasa hivi tungekuwa wote kidato cha pili.
Yaani wangu yeye tatizo yenu hamfikiri. Yaani mfikiri kabisa. Yaani kukaa kwangu mimi unaona nikafikiria shule na pombe. Bora nini? Bora nikaona bora pombe kuliko shule. Maana naona nikienda shule naona kama nilipotezea muda, napoteza malengo yangu. Ushanielewa hapo? Kwanza ukaenda shule saa 1, yaani kurudi mpaka saa 10 jioni. Unaona? Kwa hiyo ukirudi shule tu yoyote uliofundishwa na mwalimu ushasahau. Lakini ukienda kilabuni ukilewa hakuna kazi kazi dakika 5, yaani ukirudi nyumbani yaani pombe itoke mpaka kesho.
Yaani rafiki yangu, yani hauna akili kabisa. Yaani umekuwa na akili mbovu.
Wewe tena kome, tena kome. Mbutuka. Yaani mimi naelewa na nyie. Na nyie mnayesoma mnakubali mnavibima vitabu vyenu juu ili walimu hawafokoe na bakola. Ndio maana nyie kusoma nyie makali yenu yanakuwa ni laini. Eti. Hem, ngoja. Ah, kwanza nimesahau kwanza.
Bye. Karibu. Tulienda bombani. Karibu ndani.
Nimewaona akiingia ndani. Sawa, nimekuelewa.
Vipi mpenzi, mbona kama uko sawa?
Nimeamka tu leo sijisikii vizuri kabisa.
Usiwe hivyo Mai, utanikosesha amani na mimi.
Sawa.
Basi nikutoe out, uende utapungukiwa nayo mawazo.
Yaani leo sijisikii kwenda popote kabisa. Yaani sipo sawa. Kwa naomba uniache tu.
Usiwe hivyo bwana, hapo utaki usitaki, tutaenda.
Sawa.
Haya, ngoja basi nijiandae tutoke. Cheka basi, furahi.
Wewe unaifona akili wa kusoma. Ukitambua utaje sehemu 10 za starehe ambayo ina shule. Yaani pombe unakosa na sehemu moja. Taja sehemu moja ya starehe ambaye ina shule.
Rudi shule ndugu yangu. Unaweza ukafanikiwa, unaweza kaja kuwa hata mwalimu.
Nti mwalimu, wewe mwalimu akwenye anafundisha akipata mshahara anaenda kilabuni anaenda kulewa. Shule inakusaidia nini? Au mimi nikisoma shule inanisaidia nini? Na Mungu angachukua beti langu sasa zishajaa hivi. Nguchiwa.
Ndiyo, nimewaona lakini sijajua wanapoelekea. Ah, sawa.
Ulikuwa wapi? Muda umekwenda, tumekusubiri saizi jioni sana. Ndipo kwanza narudi. Wapi ulikuwa?
Kaka, unisamehe sana. Yaani haikuwa makusudio yangu kabisa. Kweli najikuta nimetumia muda mrefu sana. Pita pita zetu tu hizi nimejikuta nimemaliza muda wote huko, kwa hiyo nisamehe jamani.
Lakini katika kijiji chetu kuna matukio ya kiuhalifu. Inawezekana ukafanyiwa jambo huko tukaingia katika matatizo makubwa.
Nilikuwa sifahamu hiyo, kwa nachoomba mnisamehe tu jamani wote. Sidhani kama nitarudia tena jambo hili.
Kwanza ulikuwa wapi mpaka saa hizi?
Shemeji, nilikuwa kwa rafiki yangu.
Rafiki huyo wa kike wa kiume?
Blaza bwana. Ni wa kike.